Hakaman,
Kamanda.
upo man?
Nipo ndugu.
Ehe,
Eh,
twende kazi
tuende kazi.
sasa. Hakaman, leo tuongelee droni,
Eh, drone.
ndege zisizokuwa na rubani.
Eh,
Hizi ndege bwana ni hatari sana.
Sawa ndugu yangu.
Hatari yake kubwa,
Eh,
kwanza
eh,
ni silaha mpya isiyohitaji jeshi kubwa,
eh,
inahitaji mtu mmoja kuiendesha na inapiga malengo kutokea mbali.
eh, eh,
Ndege hii inaruka angani bila kizuizi, yaani inaruka kama ndege wa kawaida hawa viumbe hai tunaowajua.
eh, eh,
Ndege hii inaporuka na kupaa, inatua katika miji,
eh, eh,
inatua katika misitu na kutua katika meli za vita,
eh. Yaani inapaa kama ndege za kawaida hivi, ndege tulizowazoea hawa ndege wetu hawa.
hao ndege wetu hao.
Eh,
Na inatua pia kwenye meli za vita baharini.
eh,
Hizi ndege zinaongozwa na mtu
eh,
ambaye anakaa mbali akiwa na kompyuta yake akifuatilia ndege hiyo, kwa sababu ndege zina kamera na zinatuma mawasiliano moja kwa moja
eh, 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 eh,
kutoka pale zilipo hadi kwa yule anayeziendesha,
ndio.
na anayeziendesha anakuwa anaona mazingira yote yaliyozunguka ile ndege.
Eh,
Kazi yake kubwa sasa hizo ndege
eh,
ni kupeleleza,
eh,
ni kufuatilia,
eh,
halafu ni kulenga na kushambulia,
eh,
halafu hubadilisha mkondo wa mapigano.
ndio.
Hii kubadilisha mkondo wa mapigano imewahi kutokea katika nchi ya Syria,
Eh,
ambapo magari ya kivita 100 yalikuwa yanaenda kuangamiza jeshi linalosaidiwa na Uturuki,
eh, eh, eh,
lakini ghafla zikatokea ndege zisizokuwa na rubani za Uturuki zinazoitwa Bayraktar na kushambulia magari yale na kuwaokoa wale askari.
eh, mm, nasikia.
Ndege hizo hizo zimewahi kufanya kazi nchini Libya.
Eh,
Siku General Khalifa Haftar alikuwa anakaribia Tripoli, mji mkuu wa Tripoli, kuuteka.
eh, eh, eh,
Lakini kabla hajaingia kwenye mji ule, zikatokea ndege zisizokuwa na rubani Bayraktar na kumshambulia na vikosi vyake na kuharibu malengo yake.
eh, eh, ndio.
Sasa hizi ndege ni hatari sana.
Eh,
Hatari yake kubwa ni kwamba ni vigumu kugundulika na rada yeyote ile.
eh,
Kwa nini? Hizi rada za kawaida hizi zimetengenezwa kwa ajili ya kufuatilia vitu vikubwa.
eh, ndio.
Sasa hizi ndege ni ndogo sana,
Ndege ni ndogo sana.
ni ndogo sana.
Eh,
Udogo wa hizo ndege ni kama ndege wa kawaida au wa viumbe hai tunawajua.
eh,
Sasa tatizo lake zenyewe zinapaa chini kwa chini, hazipai juu kama hizi ndege za kawaida.
eh,
Yaani zenyewe zinapaa usawa wa majengo yetu,
eh,
kiasi kwamba rada haiwezi kuziona.
sawa.
Halafu zenyewe zinapaa zigzag, yaani zinapaa bila uelekeo maalum,
Eh,
yaani zinabadilika badilika kama kinyonga hivi.
eh,
Ndio maana ni vigumu kuzigundua.
eh,
Alafu zimetengenezwa na material ambayo huaksi na kusharabu. Kwa maana hiyo, hayo material huzuia rada isizigundue, kwa sababu rada yenyewe inapohisi kitu inatuma mionzi Mionzi inapiga kitu kile na kurudisha taarifa kwenye rada.
mm,
Baadaye rada inawasiliana na wanaoiendesha kuwapa taarifa ya kitu kile. Baadaye wao ndio wanaanza kufuatilia hicho kitu ni kitu gani na kinakuja kwa kasi gani. Sasa hizi ndege zenyewe zinazuia rada isizigundue, halafu zinaendeshwa kutoka mbali.
Bali.
Hizo ndo ndege zisizokuwa na rubani. Unaweza ukakumbuka hizi ndege zimefanikiwa kuingia mpaka mji mkuu wa Urusi, Moscow. Yaani pamoja na ulinzi wote wa anga uliopo pale, hizi ndege zimepenya. Zimeingia mpaka kwenye mji mkuu wa Urusi, St. Petersburg. Zimeingia kwenye mji wa Urusi unaitwa Belgorod. Hizi ndege zilienda mpaka Iraki kumuua Qasim Suleiman. Hizi ndege zimeenda mpaka Lebanon, Beirut, zikitokea Israeli kuwaua kamanda wa Hamas na makamanda wa Irani. Kwa hiyo hizi ndege ni hatari sana, zinaupa kizungumkuti ulimwengu.
Bwana.
Kazi yake sio ya kitoto.